Ni kikundi hicho cha pili gadi ya kwanza.
La kudhibiti vitendo vya kihalifu na kuleta ufanisi katika kazi zenu. Bila ya ushirikiano tutashindwa kutekeleza kazi zenu. Napenda kuwakumbusha suala zima la rushwa ni adui wa haki. Rushwa inaondoa utu na inarudisha nyuma maendeleo na inahujumu uchumi wa nchi. Hivyo nawaagiza kutojihusisha kabisa na vitendo hivyo, kwani vinachafua taswira ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika jamii yetu. Aidha, napenda kuwakumbusha kwamba maadili ya wazimamoto ni kuheshimu mali za watu wakati wa utendaji wa kazi zenu na kuokoa maisha ya watu na mali zao. Naamini kwamba mutayalinda vizuri kama nilivyoona, ni shahidi kwamba mnakwenda vizuri.
Mafunzo ya uongozi mdogo kundi la pili mwaka 2023. Mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yamechukua miezi mitatu kama ambavyo mkuu wa chuo ameshaeleza mpaka kufikia kukamilika kwa ajili ya kuwaandaa vijana hawa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utaratibu wetu wa kijeshi, mafunzo ndio chakula ya askari. Hivyo leo nimefurahi kuona kwamba askari hawa wamepata mafunzo katika viwango ambavyo vinastahiki. Mambo yaliyofundishwa kwenye mafunzo haya kama ambavyo mkuu wa chuo alikuwa anayasema, kuna masomo mengi tu yametajwa hapa ya kizimamoto, lakini pia askari hawa wamefundishwa mambo ya kiaskari. Of course hawawezi kufundishwa deep kama vile wanavyofundishwa askari wa TPDF, lakini kama walinda amani wa nchi hii.
Mgeni rasmi, chuo chetu kinakabiliwa na changamoto ya kimiundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Chuo kinakosa uhalisia katika kufundishia maokozi ya juu, yaani high angle rescue, kwa sababu hatuna mnara, yaani tower. Tunakosa uhalisia wa maokozi katika maeneo funge, yaani closed compartments, kwa sababu hatuna smoke chamber chuoni kwetu. Tunakosa maabara ya kujifunzia na kuhifadhi hazard materials ili tujifunze kwa vitendo madhara ya vitu hivyo na jinsi ya kuvichukulia tahadhari wakati wa maokozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutimiza ndoto hiyo, chuo kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Changamoto ya wakufunzi wabobezi kwenye masuala ya zimamoto na uokozi. Wakufunzi wengi wanaofundisha kwa sasa ni wakufunzi ambao wamepata taaluma yao katika chuo hiki, kwa sababu taaluma ya zimamoto inakuwa siku hadi siku.